Wetu wa kazi kwa upande wa Mwananchi Communications, lakini pia kwa wenzetu wa Institute of Directors Tanzania. Tuna saini makubaliano ya kushirikiana leo yakiwa yanalenga katika maeneo makubwa matatu, angalau kwa upande wetu wa Mwananchi Communications. Ukiangalia kampuni ya Mwananchi Communications tunaamini katika vitu vitatu. Kwanza, wanasema philosophy yetu ni kusukuma ushirikiano wa kikanda, regional integration, regional economic integration, lakini pia kama kampuni, kama group tuna support muungano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kati ya Tanganyika na Zanzibar. Na kitu cha tatu tunasukumwa sana na kupromote good governance. Ukienda kwenye swala la pili, kama kampuni tunapoendesha shughuli zetu, shughuli hizi zinaendeshwa na viongozi katika sekta, amini nyanja tofauti, ngazi ya juu, ya kati na chini. Sasa katika kuendesha shughuli hizo utakuta kwamba kuna changamoto ambazo tunakumbana nazo au viongozi katika nyanja tofauti wanakumbana nazo, na hiyo ni pamoja na mbinu za kuweza wanaita Waingereza soft skills, kwamba unaingiza vipi vile vitu ambavyo vinamfanya mtu ajisikie yuko nyumbani na aweze kuzalisha zaidi. Kwa hiyo kumbe kuna haja ya kuongeza uwezo wetu wa kutambua hisia za watu ili waweze kuwa na uwezo mkubwa wa kufanya kazi. Hiyo ni pamoja na kuwa na uwezo wa kuwaongoza watu katika hali ambayo itawafanya waweze kutekeleza majukumu yao. Kampuni yoyote siku zote haiwezi ikawa na mikakati mizuri na ikaitekeleza yenyewe bila kuwa na watu wanaoitekeleza. Kwa umuhimu wa kuwa na watu ambao wako katika yani hamasa au motisha wa kutosha ni changamoto kubwa ya uongozi. Na ukiangalia katika shughuli tunazofanya kama kampuni ya Mwananchi Communications, tunatakiwa kusimamia misingi ya uweledi, na uweledi unatokana na unyeti wa kazi tunayofanya. Tunatoa taarifa kuhusu watu, kuhusu biashara za watu, kuhusu nchi. Sasa usipokuwa ethical, maana yake ni kwamba unaweza ukasababisha matatizo makubwa sana. Sasa kwa nini tukazungumza na IODT na kuja na hii njia ya nani, wazo la kufanya kazi pamoja? Ukiangalia misingi ya IODT, wamekuwa nao wakisukuma uwajibikaji, corporate governance, wamekuwa wakisukuma misingi bora ya uongozi, ethical leadership, wakiamini kwamba ukiweza kuvifanya hivyo basi utaleta mabadiliko makubwa na kwa haraka. Kwa ni kwa msingi huo tukaona kwamba sisi tutafaidika na wao watafaidika. Pengine watafaidika kwamba sisi tuna magazeti, tuna vyombo vya habari, tunavyopata hiyo huduma ndani ya kujenga uwezo wetu, kujenga viongozi wetu wawe viongozi wazuri zaidi, waweze kuwafanya wafanyakazi wafanye kazi vizuri zaidi. Pia tunatakiwa tupeleke ile taarifa au mafunzo kwenye jamii kubwa zaidi, kwa maana sasa nje ya Mwananchi Communications, nje ya IODT, tunahakikishaje umma wa Tanzania unapata haya mafunzo makubwa. Kwa hiyo kupitia vyombo vyetu, makubaliano haya yanaenda pia kuruhusu kuwe na mjadala, IODT waweze kupitisha haya madini walionao ya uongozi na ya good governance, ya leadership kwenda kwa jamii kubwa zaidi, kwa business kubwa zaidi. Ni kwa msingi huo tunafikiri kwamba huu ushirikiano wetu tunaotaka kuusaini leo utalenga kutuhakikishia kwamba pande zote mbili zinakuwa na manufaa. Karibu mkurugenzi.
Inafanya kazi ama yeah. Asante sana. Mimi ndugu Bakari Machumu, mkurugenzi mtendaji, mtendaji mkuu mtendaji wa ili dude kubwa sana la media, Mwananchi Communications.
Tunashukuru kwa ukaribisho, mimi na timu yangu, na leo ni siku ya furaha sana kwetu sana, kwa sababu ndio tumekuwa tuna makubaliano na taasisi zingine, lakini tunaongezea taasisi nyingine kubwa ambayo sisi tumeitambua kama mojawapo ya taasisi viongozi. Kuna kitu kwenye uongozi tunaita thought leadership. Yeah, maana kitu si kwamba unatekeleza unatekeleza, hapana, lakini unatekeleza kwa weledi ambao wengine wanakufuata, wewe unakuwa unapasua njia. Kwa hiyo kwa kwenda mbele kurudi nyuma, tumeitambua Mwananchi kama yenye uwezo wa thought leadership kwenye print media at this point in time, kwenye media. Na mwenzangu Machumu amezungumza ya kutosha, mimi nitazungumza kwa kujazia tu. Kwanza kunasibisha malengo yetu makuu tunayo matano. Mojawapo ni kuleta weledi katika taaluma ya uongozi. Sote hapa na amezungumzia Bwana Machumu kuanzia kwenye newsroom kwamba una watu ambao wamepata vyeo kutokana na uwezo wao mkubwa, tunaita study ama technical skills ama akili ya darasani kuweza kufanya kazi kubwa, lakini baada ya muda wanajikuta ni viongozi wa watu. Kwa hiyo ule uwezo wao umepanda, umewapa nafasi nyingine tofauti, na mara nyingi wanajikuta wamepotea, kwa sababu unaweza kuwa mwandishi mzuri sana. Sasa ghafla we ni mkubwa wa waandishi wengine, we si mwandishi tena. Umeona, we ni mwandishi wa watu, sio mwandishi wa habari. Sasa unajikuta umepotea. Kwa hiyo hiyo ni changamoto ya kawaida ya uongozi. Kwa hiyo mojawapo ni ku professionalize ama kuleta weledi kwenye uongozi, inawezekana. Cha pili ni kufanya mafunzo sasa ili kusaidia kwenye weledi huo. Cha tatu ni kuweza katika kuleta weledi kutengeneza taasisi ambayo itasimamia viongozi wengine wote wa mashirika. Tunaita Kiingereza self-regulated organization. Ina maana siku kiongozi akikosea, nyinyi wenyewe mnamkaripia kabla ya kukaripiwa na watu wengine. Na mawili ya mwisho, mojawapo ni kufanya research, kufanya utafiti. Ilishai kusemwa kama huwezi kuwa na msimamo wa kiutafiti then huna haki ya kuzungumza. Kwa hiyo lazima kujua mambo yanaenda hapa na pale. Lakini la mwisho ndio ambalo linatukutanisha hapa ni la kutengeneza madaraja baina ya taasisi na taasisi zingine za msingi ndani ya nchi, lakini pia na nje ya nchi. Tumeshafanya nje ya nchi, tumefanya taasisi zingine, lakini hili la muhimu sana. Labda baada ya hapo pia niongeze jambo jingine ambalo pia naona ni la msingi sana. Mara nyingi kuuliza watu huku nje mikono mitatu ya serikali ni nini, wanakwambia ni bunge, ni taasisi ya uraisi na taasisi ya haki na sheria. Lakini imesemwa na ni sawa sawa kabisa kwamba serikali ina mikono minne. Mkono wa nne wa serikali ni media. Media, ingawa hizi zingine wanapewa power, media inajipa yenyewe nafasi ya kusema sisi ndio macho na mikono ya serikali ama uongozi. Pale mambo hayaendi vizuri, sisi tutaiambia. Kwa hiyo ndio maana Mwananchi ni muhimu sana kwenye uongozi pia. Kwa sababu pia katika uongozi kuna kama mmewahi kusikia dhana moja inaitwa kupiga mbinja. Si kama mmesikia, wanaita whistleblowing. Sasa nyinyi ni whistleblower, umeona, ambao mnaheshimika kwa kila namna. Kwa hivyo sisi tunasikia ufahari sana kukubaliana, na kama nilivyosema makubaliano hayo yataenda katika kuwajengea uwezo ndani, kuwa na mashirikiano ya kupeleka ili gurudumu la utawala bora mbele, umeona, na mengine yatakayotokana na hayo. Na mimi nafikiri mwananchi Mtanzania ndio ambaye ataweza kupata faida ama kufaidika na uhusiano huu. Mawili ya mwisho kumalizia, moja ni kumshukuru sana Machumu kwa kuonyesha uongozi. Unajua uongozi mara nyingine tunafikiri ni cheo, sio cheo. Uongozi ni matendo. Yeye kuweza kujitambua alipo pamoja na sifa zake zote kama mtaalamu bora wa media, kuvaa nguo mpya sasa kusema mimi nataka niache alama. Uongozi ni kuacha alama, si ndio? Nataka niache alama, nipeleke mbele taasisi. Ningependa kumsifia kwa hilo.
Lakini pia nitaisifia Mwananchi kwa sababu anatokana na Mwananchi kwa sababu hiyo. Na la mwisho nishukuru kwa kupata fursa hii na kuzungumza na nyinyi. Asanteni sana.
So now tunasainishana memorandum of understanding kati ya taasisi mbili kwa maana ya Mwananchi na IODT, na signature hizo zitakuwa za wakurugenzi.
Sawa. Mimi naomba kitu kidogo tu. Wewe ndio mwenyewe, si ndio? Initial kila page hapa, usije ukamkimbia Machumu.
Yes. Sio mimi sasa. Sio mimi. Wewe unafanya initial na Bakari anafanya initial.
Lakini ya kwako kwanza.
Mimi na witness. Mbona nataka nikimbie? Sikimbii.
Wewe ndio umetia maneno yote haya. Haya, mimi nitampa mtu wangu initial kwanza.
Sawa, haina shida. Haina shida.
Tumepitia, lakini sasa hii karatasi imekuja hapa mezani sasa hivi.
Na mmeprinti nyingi hata sisi.
Okay. Basi.
Njoo Abdul, njoo.
Mwakilishi. Oh, simama upande huu.
Kwa hiyo initial chap chap.
Fanya tu hapo basi. Initialize tu. Initial zako zile kila page.
Fanya tu.